بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق. خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم. علم الإنسان ما لم يعلم.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah nahmaduhu wa nusalli ala rasulillahi alkarim wa ala alihi wa sahbihi wasallam wa ba'du. Wanafunzi wa kidato cha kwanza hadi cha nne wanaosoma somo la elimu ya dini ya Kiislamu kwa shule za sekondari na pia wafuatiliaji wengine wa vipindi vyetu hivi vya somo la elimu ya dini ya Kiislamu kwa shule za sekondari, nawakaribisha tena katika mfululizo wa vipindi vyetu hivi vya somo hili tukiwa katika fani ya fiqhi katika mada zinazofundishwa kidato cha pili. Leo tunaendelea kutazama juu ya utamaduni wa Kiislamu tukiwa tunaangalia mambo manne anayofanyiwa maiti. Jambo la kwanza ni kuosha au kumuosha maiti. Hii kama tulivyosema ni faradhi kifaya. Ni faradhi maana yake yenye kufanywa na wachache kwa niaba ya wengi. Ibn Abbas radhiallahu anhu amesimulia kuwa Mtume wa Allah alipitisha amri juu ya watu waliokufa katika vita vya Uhud kuwa nguo zao za chuma na ngozi walizovalia zinaweza kuvuliwa, bali wazikwe hivyo hivyo na damu pamoja na nguo zao nyingine za kawaida. Hawa ni watu ambao wamekufa katika vita vya kupigania dini ya Mwenyezi Mungu, kwamba wao wanazikwa na nguo zao walizokufa nazo, isipokuwa kama wana nguo maalum za kivita kama nguo za chuma au nguo za ngozi, basi hizo zinavuliwa kisha wanazikwa vivyo hivyo walivyo, wala hawaoshwi. Maiti ambao wamekufa katika vita hawaoshwi, wao wanazikwa hivyo hivyo. Hiyo ni hadithi ambayo imesimuliwa na Ibn Abbas na kunukuliwa katika vitabu vya Abu Daudi na Ibn Majah. Lakini tunapoangalia masuala yanayohusiana na kumuosha maiti, kuna mambo ambayo tunapaswa kuyazingatia kabla ya maiti Muislamu hajaoshwa. Jambo la kwanza la kuzingatia, maiti wa kiume anapaswa kuoshwa na wanaume na maiti wa kike anapaswa kuoshwa na wanawake. Watoto wadogo wanaweza kuoshwa ama na wanaume au na wanawake. Lakini vile vile ni sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mafundisho yake, mke kumuosha mumewe na mume kumuosha mkewe ni sunna. Jambo la pili la kuzingatia kabla ya kuosha maiti ni kuwa mtu mmoja tu ndiye anayeosha na mwingine au wengine ni wa kumpa msaada pale atakapohitajia. Kwa hiyo maiti Muislamu anaoshwa na mtu mmoja. Kama kuna watu wawili au mmoja aliyeingia pamoja naye, wale ni wasaidizi katika kumsaidia pale anapohitaji msaada. Lakini jingine la kuzingatia kabla ya kuosha ni kwamba ni kuangalia masharti ya kuosha maiti Muislamu. Jambo la kwanza katika masharti ya kuosha maiti Muislamu ni kuwa muoshaji awe ni Muislamu, na pili, mahali pa kuoshea pawe ni faragha, yani panaweza kuwa bafuni au sehemu iliyojengwa maalum kwa ajili ya kazi hiyo au chumbani. Hayo ni mambo ya kuzingatia au ni masharti ya kuzingatia. Lakini jingine katika mambo ya kuzingatia ni kwamba maiti ioshwe huku imefunikwa gubigubi kwa nguo nyepesi inayoruhusu maji kupenyeza. Muoshaji asiishike maiti bali aoshe akiwa amevaa gloves. Jingine la kuzingatia ni kwamba achunge masharti yote ya mwenye kuoga josho la wajibu, mfano yani maji yawe ni safi yanayotosha, pasiwe na kizuizi cha kuzuia maji kupenyeza katika mwili wa maiti. Yote hayo ni masharti ambayo mwenye kuoga anazingatia, na vile vile mwenye kuoshwa huyu maiti Muislamu awe hana hivyo. Kama mtu alikuwa anajipakapaka rangi katika kucha, rangi hizo ziondolewe. Lakini vile vile nguzo za na sunna za kuosha maiti, nguzo za sunna na kuosha maiti ni hizi zifuatazo. Nguzo ya kwanza ni nia. Nguzo ya pili ni kueneza maji mwili mzima wa maiti.
Hizi ni katika nguzo za kuosha maiti. Ama kuhusu suna, suna ni kumuosha maiti mara tatu au zaidi ya hivyo katika idadi ya witri. Kwa hiyo tukitazama hapa kuna nguzo na suna za kuosha maiti. Nguzo ni mbili. Ya kwanza ni nia, ya pili ni kueneza maji mwili mzima wa maiti yule. Lakini katika suna ni kumuosha maiti mara tatu tatu au zaidi ya hivyo katika idadi ya witri, kama ambavyo tunajifunza katika hadithi ifuatayo ambaye Ummu Atiya radhiallahu anha amesimulia kuwa Mtume wa Allah alitujia tulipokuwa tunamuosha binti yake Zainab radhiallahu anha. Alisema Mtume sallallahu alaihi wasallam, muosheni mara tatu au tano au zaidi ya hapo kama mtaona hapana budi kufanya hivyo kwa maji ya mkunazi, au wekeni kafuri, yani karafuu maiti, au kitu kama hicho kwenye maungio, yani joints. Mtakapomaliza niiteni. Kwa hiyo baada ya kumaliza tulimuita na alitupa shuka yake ya kiunoni na kutuambia mfunikeni nayo. Na katika maelezo mengine Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema muosheni katika witri mara tatu au tano au saba, na anzeni upande wa kulia na viungo vya kutawadha. Akasema Ummu Atiya, tulimuosha nywele zake mara tatu na kisha tukamlaza chali kwa mgongo kama ilivyosimuliwa katika hadithi hii na kunukuliwa katika kitabu cha Bukhari na Muslim. Kwa hiyo hapa tumeona nguzo ni mbili, nia na kueneza maji mwili mzima, lakini katika sunna ni kuosha mara tatu tatu na kuanzia viungo vya kulia kabla ya vya kushoto, na pia kumuosha viungo vya kutawadhia katika utaratibu wa kutawadha. Hebu tuangalie sasa hatua kwa hatua, maana tumetaja tu nguzo ni zipi, tumetaja mambo ya sunna ni yapi. Tuangalie hatua kwa hatua namna ya kuosha maiti Muislamu. Tumesema jambo la kwanza, maiti awekwe kwenye kitanda chenye tobo katikati la kupitishia uchafu utokao tumboni kama upo. Tukumbuke si kwamba wakati wa kuosha maiti tunamkamua tumbo. Maiti hakamuliwi tumbo, anaminywa minywa tu kama ambavyo tutaeleza baadaye. Kwa hiyo kama kuna uchafu ambao umezidi, basi uchafu ule utapita kwenye tobo lililoko katikati ya kitanda. La jambo la pili la msingi, pamoja na kwamba maiti amelazwa kwenye kitanda chenye tobo katikati, lichimbwe shimo, wengine wanaita ufuo, usawa wa tobo la kitanda la kuhifadhi uchafu utakaotoka kwa maiti, au pawekwe kitu cha kukinga uchafu badala yake. Pia anaweza kuoshwa bafuni. Kwa hiyo kuna uchaguzi wa namna tatu. Uchaguzi wa kwanza ni kuchimba ufuo. Uchaguzi wa pili ni kuweka beseni kubwa ambalo litaweka uhifadhi uchafu, na jambo la tatu ni kuweza kwenda kumwoshea bafuni. Kwa hiyo baada ya kulitazama hili la ufuo au kuoshea kwenye beseni kubwa au kwenye bafuni, jambo la tatu, maiti ifunikwe nguo moja kubwa nyepesi, lakini yenye kuruhusu maji kupita. Kisha baada ya hapo maiti akalishwe juu ya kitanda usawa wa tobo na ufuo chini yake, huku akiwa ameinamishwa nyuma au msaidizi wa mwoshaji amwegemeze maiti kwa goti lake. Haya yote tutakuja kuyaona kwa vitendo namna tutakapokuwa tunafanya mfano wa hili. Baada ya hapo, mwoshaji apitishe mkono wake wa kushoto juu ya tumbo la maiti huku akiliminyaminya taratibu ili uchafu uliomo tumboni utoke. Baada ya kumaliza hivyo, amlaze chali kisha amminye kama awali. Kisha baada ya hapo aikalishe tena, kisha apitishe mkono wake wa kushoto chini ukiwa umevalishwa gloves, asafishe tupu mbili huku anajimiminia maji kwa mkono wa kulia mpaka atakate. Baada ya hapo azungushe kitambaa kwenye kidole cha shahada cha mkono wa kushoto, amswakishe maiti baada ya kukichovya katika maji, meno ya juu na ya chini, na akitupe kitambaa hicho katika ufuo. Baada ya hapo achukue kijiti laini achokonoe kucha zake maiti iwapo ni ndefu na ni chafu. Baada ya hapo basi, akiwa ameikalisha maiti, amtawadhishe maiti kwa kufuata utaratibu wa kawaida, yaani kwa kuanzia usoni, kisha kwenye mikono, kisha atakuja kichwani, kisha atakuja kwenye miguu.
Wakati wa kumwosha uso amuinamishe mbele kidogo ili maji asimuingilie ndani. Amuinamishe maiti mbele kidogo. Akiwa amekalishwa hivyo hivyo, mwoshaji ataanza kumwosha kichwa huku akiwa amemuinamisha kwa mbele. Kama nywele ni nyingi zichanwe na zioshwe kwa sabuni endapo pana uwezekano. Maji yamiminiwe hadi povu liishe, ndevu na nywele zichanwe vizuri, na kama mwanamke mwenye nywele nyingi asukwe mkia nywele zake na nywele zitakazong'oka ziambatanishwe na sanda. Pia maiti alazwe kwa ubavu wa kushoto, kisha kuanza kumuosha ubavu wa kulia kwa kumimina maji mbele na nyuma pamoja na kusugua kwa sabuni. Baada ya hapo kumimina maji hadi povu liishe. Baada ya hapo maiti alazwe tena kwa ubavu wa kulia na kuoshwa ubavu wa kushoto kama ilivyofanyika kwa ubavu wa kulia. Pawe pia na josho la tatu la maji yaliyowekwa karafuu maiti na marashi kidogo. Hii itasaidia kuufanya mwili usiwe tepetepe, lakini viungo vikiwa vimelegezwa. Jambo jingine, mwoshaji anyooshe viungo vya maiti na kumlaza sawa kama alivyolazwa mara baada ya kufa. Ichukuliwe nguo kavu na kumfuta maiti kama mtu anavyojifuta maji kwa taulo mara baada ya kuoga. Maiti awekwe juu ya mkeka mkavu na afunikwe nguo kubwa kavu tayari kwa kupambwa na kuvalishwa sanda. Baada ya kumaliza haya, baada ya kumaliza hatua hizi, itakuwa mtu anahesabika amemaliza kuoshwa. Na tunapozungumza kumuosha mtu Kiislamu, maana yake ni kufuata utaratibu huo tangu hatua ya kwanza mpaka hatua ya 16. Kwa hiyo tumesema maiti anawekwa kwenye kitanda chenye tobo, kisha linachimbwa shimo au fuo usawa wa tobo la kitanda, kisha maiti anafunikwa nguo moja kubwa nyepesi inayoruhusu maji kupita, kisha maiti akanakalishwa juu ya kitanda usawa wa tobo na ufuo chini yake. Baada ya hapo mwoshaji anapitisha mkono wake wa kushoto juu ya tumbo la maiti huku akiminyaminya taratibu, kisha amlaze chali, kisha amminye tena kama awali. Aikalishe maiti, apitishe mkono wake wa kushoto chini ukiwa umevalishwa gloves, asafishe tupu mbili huku anajimiminia maji kwa mkono na wa kulia mpaka atakate. Baada ya hapo tumesema kisha azungushe kitambaa kwenye kidole cha shahada cha mkono wa kushoto na amswakishe maiti baada ya kukichovya kwenye maji. Meno ya juu na meno ya chini yote yasafishwe, kisha kitambaa kile akitupe kwenye ufuo. Baada ya hapo achukue kijiti laini achokonoe kucha za maiti iwapo ni ndefu na chafu. Kwa hiyo kwa lugha nyingine si lazima kumchokonoa kama hana kucha ndefu, unachokonoa nini? Akiwa amekalisha maiti amtawadhishe maiti na kwa kufuata utaratibu wa kawaida, na kisha baada ya hapo akiwa amekalishwa hivyo hivyo, mwoshaji ataanza kumuosha kichwa akiwa amemuinamisha kwa mbele kidogo, na kama ana nywele nyingi zichanwe, zioshwe na sabuni, na endapo ni mwanamke nywele zake yule mwanamke zitasukwa mkia mrefu tu. Maiti alazwe kwa ubavu wa kushoto, kisha kuanza kumuosha ubavu wa kulia, na kisha atamgeuzia, atamlaza kwa ubavu wa kulia kwa kumuosha ubavu wa kushoto. Baada ya hapo jingine tumesema maiti alazwe kwa ubavu wa kulia na kuoshwa, pawe na josho la tatu la maji yaliyowekwa karafuu maiti na marashi kidogo, na kisha mwishoni kabisa mwoshaji anyooshe viungo vya maiti na kumlaza sawa sawa kama alivyolazwa mara ya kwanza baada ya kufa. Baada ya hapo kitakachofuata itakuwa ni kumkafini maiti au kumvisha sanda. Hadi kipindi kijacho tutakapokuwa tunaangalia namna ya kumkafini maiti, ni wageni. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.